Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Shauri la maadili namba 6 la mwaka 2022 kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya ndugu Haji Manara. Maelezo ya shauri. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikutana kuanzia tarehe 11 Julai 2022 katika ofisi za TFF zilizoko katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume, Dar es Salaam. Katika kikao hicho, kamati ilipitia malalamiko yaliyowasilishwa na Sekretarieti ya TFF kumhusu ndugu Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambaye anadaiwa kumtishia na kumdhalilisha Rais wa TFF ndugu Wallace Karia siku ya Jumamosi tarehe 2 Julai 2022 kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Behavior contrary sports. Mlalamikiwa anao haki ya kutokea yeye mwenyewe au kutuma mwakilishi au kuleta utetezi kwa maandishi. Mlalamikiwa alifanya yote hayo kwa moja, yeye mwenyewe kufika mbele ya kamati tarehe 11 Julai 2022 ambapo alisomewa mashtaka na kukana. Mbili, kutuma mawakili wawili kumwakilisha siku ya tarehe 11 Julai 2022 na tarehe 20 Julai 2022. Na tatu, kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ambapo aliomba upokelewe na kamati ilipokea siku ya tarehe 11 Julai 2022. Kamati iliendelea na shauri, lakini mawakili wa mlalamikiwa walieleza kamati kuwa mteja wao amewaagiza wasiendelee na shauri bila yeye mwenyewe kuwepo. Kamati iliridhia waondoke kama mteja wao alivyotaka baada ya kuwajulisha kuwa shauri litaendelea kusikilizwa upande mmoja. Mwenyekiti aliuomba upande wa mlalamikaji uanze kuwasilisha maelezo ya shauri. Upande huo ulimleta shahidi mmoja ambaye alieleza kamati kilichojiri siku ya tarehe 2 Julai 2022 kwenye
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.